Kila ajaye kwa Bwana hataaibika. Haijalishi ana hali gani. Ndio maana nimesoma pale habari ya Gideon. Tazameni ambapo Mungu wa ajabu, Baba wa ajabu, anaongea jambo la mwisho mwanzo. Lile la mwisho anaongea mwanzo. Shika sana hiyo tabia ya Mungu Baba. Lile la mwisho anaongea mwanzo. Sema wewe ni shujaa. Watu wanamuona Gideon ni kijana tu anayetoka katika koo iliyokataliwa, lakini Baba anamuona shujaa. Mungu anakwenda kumfanya kuwa jibu la nchi. Jibu la nchi. Nchi inahitaji mtu. Mawazo yao kwa Gideon ilikuwa hayapo. Gideon anasema mimi na ushujaa gani? Sio tu umri wangu, lakini sina rekodi ya uongozi katika nchi hii. Lakini sio hivyo tu, hata jeshi sijapitia. Lakini sio hivyo tu, natoka familia duni maskini. Ushujaa unatoka wapi? Lakini sio hivyo tu, mimi natoka acha familia, ukoo maskini. Lakini sio hivyo tu, katika ukoo maskini huo sisi ndio watu wa mwisho. Lakini kama haitoshi, nchi yetu hii tumenyang'anywa uhuru wetu zaidi ya miaka 20 na Wamidian. Tunalima, tukivuna, Wamidian wanachukua mazao yetu. Hapa nimejificha hapa, natengeneza ngano kidogo tu nipate maisha. Lakini nchi yetu iko chini ya Wamidian. Hatuna uhuru katika nchi yetu. Midian imetuzidi nguvu sisi. Tunalima, wanabeba wao mazao yetu. Sasa hadithi hii ya kuitana mashujaa, Gideon anasema kwa sauti ya matetemo mengi, sauti ya tamaa. Baba akamwambia Gideon, tazama uwezo uko ndani yako. Tazama nguvu ziko ndani yako. Ulioko hapa leo na milele yote. Mimi nikikuona wewe namuona Nuhu wa safina.